Wengi wamefunguliwa vifungo vyao, wengi wamepona, wametoka kwenye zile shida ambazo zilikuwa zikiwakabili bure, bila gharama ya aina yeyote. Hatukutumia maji wala mafuta ya upako, bali kwa jina la Mnazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wamepona. Huenda kama ukuweko siku zote hizi, leo ni zamu yako. Mshike jirani yako, mwambie huenda leo ni zamu yako. Yuko Yesu anaokoa bila gharama yoyote. Hatuna haja kutumia tena maji Dar es Salaam. Wakati umefika watu waijue kweli. Unaliitia jina la nilicho nacho, sina dhahabu sina fedha, nilicho nacho kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Kilema yule akasimama akaenda zake. Kwa hiyo na Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni alisema, kwa jina langu mtatoa pepo, sio kwa mafuta wala sio kwa chumvi. Wengine nimesikia jana hapa wanatueleza habari ya sukari na makorokoro kama hayo yako mengi kila mahali. Leo wewe utashuhudia miujiza ya Mungu. Mshike jirani yako mwambie leo utashuhudia miujiza ya Yesu. Kama ni mgonjwa, baada tu ya maombezi hapa unafunguliwa leo. Sema leo ninaenda kupona. Kabla ya hayo ni walete tena mbele hapa wale ambao waliponywa, wamethibitisha miujiza yao nyumbani kwao, watueleze kile ambacho Yesu amekifanya kwao. Yuko Ana Kibona kutoka Tabata, Ali Nasoro kutoka Tegeta, na Cecilia, ilikuwa hii ni yes, na Cecilia Robert, ama ni Robert ama Robert, sogea mbele hapa. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Haya haya, asante, asante sana. Bibi yangu hapa mnamfahamu, alitoa ushuhuda kwa mara ya kwanza, aliletwa akiwa tembei, ameletwa na gari, ametupwa hapa. Saizi unamuona ametupa fimbo, sasa anatembea mwenyewe. Lakini familia yake imepona. Alikuja na familia yake yote, wengi wametoa ushuhuda. Alikuja na gari nzima, wote wagonjwa, na sasa gari nzima wote ni wazima kwa jina la Yesu. Jana wale mliokuwepo jana mliona wengine wametoa shuhuda hapa, ni miongoni mwa familia ya mama huyo, lakini naye mwenyewe anayo machache ya kuzungumza. Dada, jina lako nani?
Mimi naitwa Ana Kibona.
Ana Kibona. Unatokea wapi Ana?
Natokea Tabata.
Tabata. Ulikuwa na tatizo gani Ana?
Mimi tatizo langu ni miguu, pressure na huwa mikono na moyo unanisumbua sana.
Umeteseka kwa muda gani?
Toka 2009.
Toka 2009. Na baada ya kuja hapa nini kimekutokea?
Nashukuru Mungu kwa kweli. Mimi nilikuwa sikujua na sikuwa taarifa yoyote, lakini ndugu zangu ambaye ni dada yangu mkubwa anakaa Mabibo. Kwanza kwa Nani, naomba familia yangu yote isimame ambao tuko wote na pamoja. Naomba familia yangu kwanza isimame.
Haya, familia mama huyo isimame. Naam, naam. Wote wamepokea miujiza.
Hao ndo familia yangu ambao nipo nao.
Njoo, njoo tu.
Huyu hapa dadangu mkubwa, huyu hapo mtoto wa dadangu, na huyu mwingine mtoto wa dadangu, huyu mwingine anayekuja hapa ni mtoto wangu, na yule pale ni dada, na ni dada wa nani wa mwanangu.
I see. Una familia kubwa. Walikuja wote hawa wagonjwa. Sasa kila mtu anashuhudia uzima wake. Jamani, pigeni makofi ya nguvu mbele za Yesu. Amen. Miujiza kama hii ni bure. Hakuna gharama yoyote. Sasa watu walikuja wako hoi. Sasa leo angalia Mungu alivyo wa ajabu sana. Wamepokea, wamepokea, wanaendelea kupokea. Endelea kuzungumza Kibona.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Ila anasema kutoka nimekuja mahali hapa, mimi nimekuja Jumamosi.
Okay.
Ambao kumbe tukajua siku ndo nani imeanza mkutano, tukaambiwa mkutano unaanza kesho Jumapili. Kwa hiyo toka siku mpaka leo sijaenda nyumbani kwangu Tabata.
Okay.
Mimi nipo kwa dadangu. Tupo Mabibo.
Okay.
Ndio tunakokaa sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa sababu napenda nimwaibishe shetani. Kwa sababu yeye alijua pengine mimi nitakaa hivi jinsi nilivyo alipokuwa ananiona, lakini kwa jina la Yesu shetani ameaibika. Shetani ameaibika kwa sababu hata asubuhi nikiamka, kwanza nikiaa nakuwa na amani zote. Nilikuwa mimi wasilali usingizi. Baada ya dakika 2 mimi niko macho. Ndio sababu nilikuwa siwezi nilikuwa hata bila simu. Mimi kila nikiamka lazima niangalie saa. Ni saa ngapi nimeshtuka. Nilikuwa wasilali usingizi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu sana. Usingizi napata, ninalala vizuri na na amani zote. Na hata kuna binti yangu hapa Sara, alikuwa yeye kila akilala, kwanza yeye hajawahi kushinda siku moja asisema mama hiki kinanisumbua, hata siku moja. Na zaidi kukiwa hata kama mawingu hivi, atakwambia mama yangu, yani kifua kimejaa maji. Na kama mawimbi yanapiga, kama vile mawimbi baharini yanavyopiga, na mimi ndio ninavyopigwa nayo maji. Lakini namshukuru toka tumekuja hapa, nashukuru Mungu hajanilalamikia. Na hata kumwambia mama yake mkuu kwa mama mimi pengine najisikia hivi, hajaongea. Ukimuuliza kwambia mimi niko vizuri tu na nina amani na mimi. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu na tunazidi kumwaibisha shetani.
Na wewe sasa ulikuja utembee, unatembea.
Namshukuru Mungu hata nikikanyaga asubuhi nafanya mazoezi ya kutembea.
Yes.
Nikiamka asubuhi naambia shetani nazidi kukuangamiza chini. Nazidi kukuteketeza shetani. Mimi ni mzima, sina tatizo na wala siogopi chochote juu yako.
Hapo nyuma ulikuwa huwezi kutembea, hata kunyanyua miguu ni mizito.
Nilikuwa siwezi. Hata kwa kukaa chini mimi kukaa hivi kwenye kiti nilikuwa siwezi. Nilikuwa najitupa tu kwenye kiti naanguka kama mzigo vile. Sasa miguu yangu ilikuwa, yani miguu ilikuwa bado, yani ilikuwa imenyoka tu hivi haikunji.
Okay.
Lakini sasa hivi namshukuru kidogo kidogo inaanza kuachia kwenye mafuti humu.
No.
Sasa hivi inakunja kidogo kidogo.
Pressure.
Pressure nao kwa kweli toka nimenani sijaisikia. Kwa sababu ilikuwa mimi kila saa nikikaa, hata nikienda hospitali kwenda kupima na vyeti vyangu, kwa sababu sema tu nimeviacha wapi Tabata. Nilikuwa nikienda hospitali napima pressure 260 chini ya 240. Kwa hiyo ya chini inakuwa iko juu, ya juu inakuwa juu zaidi.
I see. Yesu ni mwema.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mama umesema unaitwa nani?
Ana Kibona.
Umeombewa hapo, umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga.
Umepewa chumvi?
Sijapewa.
Ni kwa jina la Waambie hawa jamaa wanaokimbizana na mafuta na maji, waambie muujiza iko hapa Kanaani.
Yesu. Ndugu zangu wapendwa, muujiza ni hapa Kanaani. Mngeniona jinsi nilivyokuja mimi siku ya Jumamosi. Hawa watumishi nani wa hapa ndo wanaonijua jinsi nilivyokuja.
Walioniona wamenishuhudia. Nimekuja na fimbo, siwezi kuinua mguu. Nilikuwa mimi naburuza tu, yani sielewi kwamba nitafika saa ngapi nakoenda. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mimi nina hatua nakuwa nazo.
Haleluya. Jamani, habari umeisikia hiyo? Kwako unasikiliza radio Praise Power, unasikiliza radio Wapo. Anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Hawa wamekuja kwenye maombezi. Tunayo maombezi hapa kwa kila Jumatano na Jumapili. Tuko hapa Kunduchi. Njoo uombewe bure. Tumeteswa na manabii wa uongo wanaotumia maji na sabuni na mafuta, mwisho wake tumefia huko. Sasa wakati umefika wa kuachana na maji na mafuta na kulitumia jina la Yesu. Kama unavyosikia watu wanashuhudia hapa, ni kila Jumatano na Jumapili. Njoo uombewe bure bila gharama ya aina yoyote. Ukitaka kufika hapa Kanani, unapanda gari zinazoenda Tegeta ama Bagamoyo ama Bunju, alafu unashuka mahali wanaita Tegeta, amini JKT Kunduchi. Usishuke JKT, Suma JKT ya Lugalo, hapana. Unakuja moja kwa moja, ama Suma JKT ya Makongo, hapana. Unakuja moja kwa moja mpaka JKT ya Kunduchi. Ukishuka pale au sehemu inaitwa Skanska, vyovyote vile utaona kibao kinachoeleza tunapatikana wapi. Kama unavyosikia shuhuda hizi mfululizo, utaendelea kusikiliza hapa, watu wanafunguliwa. Huenda na wewe unayeteseka unasikia kwa redio yako, amka usingizini, achana na habari za manabii wa uongo, anza sasa kulitumia jina la Yesu peke yake. Aha, huyu ni mjukuu wako naye huyu.
Huyu mjukuu.
Haleluya. Dada alitushuhudia hapa jana, anayo furaha, alipokea. Unaendelea vizuri?
Haleluya. Namshukuru Mungu toka jana nimelala vizuri sana. Huwa saa 11:30 lazima nikohoe sana, lakini jana nimelala vizuri mpaka asubuhi. Lakini kufika saa 1:30 nikakohoa vibaya mno. Nikakaa chini, nikawa nakataa navunja. Nikasema nimeshapona na lazima niwe hai kuanzia sasa. Hali yote ya umauti ya kifua ndo kubana, vyote nimevikataa na nimeshaviacha. Nimeshapona na imekuwa hiyo ndo mpaka sasa hivi sijakohoa tena. Toka asubuhi saa 1 mpaka sasa hivi mzima sijakohoa.
Dada alitushuhudia jana hapa akiwa na hali mbaya sana, leo hii unamsikia maelezo kutoka kwake. Mama, unayo furaha hii yote unayozungumza?
Sana. Yaani na furaha sana. Hawa watoto wangu wameteseka sana.
I see.
Huyu na mdogo wake. Huyu hapa mtoto wa mdogo wangu. Huyu ni wa kwangu mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Watatu kumzaa.
Okay.
Huyu na huyu amefuatana na dada yake.
Okay.
Sasa huyu alikuwa yani anaumwa sana. Malazi yake yote haya akawa hasikii. Siku ya kwanza akaniambia mama sikio sisikii. Nikamwambia wewe kweli. Akasema mama piga hata kopo kwenye sikio langu moja sitasikia. Pamekaa kama wiki kaziba na la pili. Kwa hiyo ameteseka mpaka sasa hivi. Sasa ikaja kacharuka kifua wakati na ujauzito wa huyu. Basi ndio kifua hicho mpaka leo. Sasa leo nimeona ajabu asubuhi. Kakohoa mpaka ametapika, basi mpaka sasa.
Ndio kwa heri.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Na yule asiyesikia
Sana. Wote huyu na huyu wote wasiosikia.
walikuwa wasikii wote.
Wote wawili hawasikii.
Ukashangaa masikio yamefunguka sasa.
Yaani sasa hivi saa ukiwaita hawachukui tabu sana.
Uchukui tabu sana. Ukipiga kopo kwenye sikio anasikia.
Sijawajaribu.
Hebu piga kopo hapa.
Kwa kweli sijasikia.
Hakuna kopo, lakini hata ukimuita sasa anasikia tu.
Sasa hivi wanakusikia hawawi wazito sana.
Tayari miujiza ndio inatoka hiyo jamani.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu sana.
Mungu ni mwema, msiache kuja hapa.
Hatutaacha.
Hii ndio miujiza yenu ya moja kwa moja permanently, mnapona.
Amen.
Amen.
Na amen.
Hapa endelea kuja Kanani Bible Church Kunduchi, watu wanaendelea kupokea miujiza. Dada, sogea kidogo hapa mbele. Sogea kidogo hapa mbele. Naam.
Kwa jina naitwa Beatrice. Mimi ni dada yake na huyu hapa mdogo wangu. Manake kila anapoenda kwenye maombi ananiambia dada naomba nisindikize.
Kwa hiyo maombi hapa alivyoanza nimekuja naye, namshukuru Mungu, mdogo wangu amepata uponyaji.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante. Asante sana. Haya, enendeni kwa amani ya Bwana. Ngoja niwaombeni wabariki. Pokea yaliyopungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila adui aliyewafunga leo vifungo vilegezwe. Mpokee miujiza, muwe huru kabisa na kila kifungo kipotee kabisa kwenu kwa jina la Yesu. Laana hizi zishindwe kwenu katika jina la Yesu. Enenda na uzima wenu. Makofi mbele za Bwana. Sogea hapa. Naam. Baba huyu jina lako nani baba?
Mimi? Hali Nasoro.
Hali Nasoro. Unatokea wapi Hali?
Natokea Tegeta.
Tegeta.
Wazo hiyo.
Okay, ulikuja na matatizo gani Hali Nasoro?
Mimi nimekuja na matatizo ya macho. Macho yalikuwa nauma muda mrefu tu, kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio.
Mpaka sasa hivi. Nihangaika hangaika nani wapo kwa nani hapo kwa sitaji sehemu zenyewe za hizo za kupaka mafuta. Nilipaka mafuta karibu na karibia mwaka mzima.
Unapaka mafuta tu.
Matokeo yake yanachunika mwenyewe. Naenda kwa waganga hivyo hivyo, hamna kitu chochote. Kalete kuku, anachinja kuku anakula. Akila uniombi maharage. Wanaomba kuku mbuzi. Sasa ikawa sasa nimeshachoka sasa. Kabisa sasa nitulie tu hapa hapa nyumbani.
Hawaombi maharage.
Waniombi tena maharage. Maharage hawayataki.
Maharage hawayataki.
Kuku, ng'ombe, mbuzi. Lakini sasa hivi nimefika hapa juzi, vijana fulani mabinti walipitia hapa nyumbani kaniuliza, vipi babu mbona umekaa hivi? Sasa mimi hapa nasikitika kutokana na nini macho yangu sioni vizuri. Kwa sababu wewe unaniona mimi sikuoni. Unasema kweli babu? Ndio. Lakini sasa mbona hapa pana maombezi? Wapi hapa juu? Twende bwana, utaweza ukaponywa. Nenda tutaponywa mimi? Ndio. Sasa nikamwambia twende. Mbona sijavaa? Nenda hata hivyo hivyo. Kaweka fulana yangu begani, kaivalia njiani. Mpaka nimefika hapa. Kufika hapa kweli miujiza nimeipata. Sasa hivi macho naona kiasi, sio kama zamani.
Unayo furaha Hali Nasoro?
Sana sana sana. Ya ajabu. Mpaka mke kanikimbia, sioni. Mke kanikimbia. Sasa akajikuta naona si atafanyaje? Inabidi na mimi nimkimbie. Akukimbia na sinamkimbia. Ndio hivyo. Mimi nashukuru sana katika madhabahu hayo. Sina zaidi ya kuzungumza. Na sina zaidi ya kutoa, ni shukrani tu.
Amen. Amen. Ali Nasoro, umekanyaga mafuta hapa?
Sijakanyaga mafuta nani? Wala maji hapa. Wala chumvi. Na sina senti 5 hapa.
Sawa sawa.
Bure.
Bure. Sikiliza maneno hayo. Anayezungumza nawe ni Hali Nasoro. Alikuja hapa na matatizo, sasa bure anawaambia. Watu mnaosikia kwa radio hii jamani, bure hapa Kanani Bible Church Kunduchi hapa. Njoo mponywe. Panda gari shuka JKT Kunduchi, utapata uponyaji wako bure. Hakuna gharama ya aina yote. Ali Nasoro anawashuhudia kwamba kapona bure. Hakuna maji, amepoteza hela nyingi sana kwa manabii wa uongo, amepewa maji na mafuta, amekanyaga mafuta hayo mpaka mambo yakaribika. Ameenda kwa waganga, hawataki maharage, wanataka nyama tu na kuku na mbuzi. Sasa kaja hapa akulipa hata senti bure. Ali Nasoro, unayo furaha?
Na furaha kubwa mno. Mno mno.
Hebu kuna wenzako wanakimbizana na mafuta na maji. Hebu wape ujumbe waje hapo wapone kama wewe.
Mimi nitawaambia.
Zungumza nao hapa kwenye radio hapa.
Kama wenzangu mpo mnakanyaga maji na kunywa maji, mafuta kupaka, achana naye huko, njoni hapa. Mupone kwa bei rahisi tu bure. Hata kio karibu kama mimi nilivyofika hapa kwa mguu tu nimefika. Hamna wasiwasi. Na hii mjitahidi kama mko Mwanza, mko Rufiji, njoni hapa.
Sasa
bure tu. Nauli yako tu.
Message delivered. Amen.
Kwako unayesikia ukiwa Tabata, ukiwa mwisho wa lami Gongo la Mboto, ukiwa Mbezi, ukiwa Mbagala, ukiwa Kunduchi Ununio, ukiwa sehemu yoyote ile Temeke, Yombo Vituka, ukiwa sehemu yoyote ya Majumba Sita, hapa ni Kanani Bible Church Kunduchi. Njoo upone bure bure. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie bure bure mama. Bwana Yesu, asante kwa kuzima juu ya hali Nasolo, yaliyobaki uyaondoshe kabisa, apone na kuangalia sawa sawa, akutumikie katika jina la Yesu. Ali Nasolo, uko tayari kumpa ni Yesu maisha yako?
Niko tayari.
Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unipe neema, na rehema, nifike mbinguni, katika jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, unipe neema na rehema, nifike mbinguni, katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah. Enenda na uzima wako Ali Nasolo, unaweza ukaenda. Asante sana. Utaenda utaangalia. Bibi, sogea hapa bibi. Aha, sogea hapa bibi. Jina lako nani?
Ndaranditswe imyaka.
Aha.
Ndi waha hofi ndaranditswe imyaka ingwara.
Okay.
Naumwa miguu.
Aha.
Naumwa uno mutwe mugichwa.
Zungumza kiha hicho tunakielewa.
Mugichwa.
Aha.
Bikagira ntyo bigakoroga amosozi yagakoragurika. Mba muri iyi minsi mbabarumu amosozi ngo ti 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 yagakoragurika. Nico jewe naumwaho imiguu n'ikibuno ha.
Haya, njoo tutafsiri bwana Serekwa. Hii lugha ya kwenu hii. Anasemaje huyu?
Anasema kwamba anauma kwenye kichwa na kwa muda kadhaa anakuta tu machozi yanamtoka, halafu anauma kwenye miguu pamoja na kwenye kiuno. Ndio maana miguuni hapa ambapo anapaonyesha, anasema pia kwamba na kiuno ndio ambacho kinauma.
Haya, muulize sasa baada ya maombezi nini kimetokea? Muulize hivyo kwa masikio yake.
Ni harimo harareruka reruka. Umuntu arerutse. Harerutse.
Ndivyo anasema
kwamba baada ya maombi anasikia kichwa ni chepesi. Anasema kwamba kichwa ni chepesi.
Yesu ni mwema bibi.
Yesu niwonya ambonyeze mbonye. Ndoze ngaha sindokize kwenda ze ndumubu. Batenurira haya. Niwankizije niwange ebaka.
Bana, umekanyaga mafuta? Umekanyaga mafuta muulize.
Ekaya.
Haya, anasema zungumzo.
Okay. Anasema kwamba asingekuja hapa asingeweza kupona. Alikuwa ni mtu ambaye ananyanyuliwa, anawekwa pale, anarudishwa hapa. Ila kwa kuja hapa ndio amepona sasa. Na anasema kwamba hajakanyaga mafuta yoyote yale.
Kale kale, sawa. Bwana Yesu akupe uzima kabisa, uwe wa kwako, uendelee kurukaruka katika uzee huu, uwazidi vijana katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Haleluya. Sasa tunakwenda kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Sasa amen. Bwana Yesu, asante. Tuko katika dali tena kusikia kutoka kwako. Shetani ametutisha mizigo, maradhi, magonjwa, mateso, hatulali usiku, pressure. Hata tumehangaika kutoka mlima hadi mlima, tumechukuliwa na kutawanywa na manabii wa uongo, wa mafuta na maji. Lakini Bwana leo Yesu tuguse. Tuguse Yesu. Hata Bwana mizigo hii tuitue kwako. Tupokee kutoka kwako. Kwake anayeangalia kwa YouTube, anasikia kwa radio, apokee kitu kutoka kwako katika jina la Yesu. Uchawi ushindwe, kazi za kuzimu zishindwe. Bwana Yesu tamalaki katika jina la Yesu.
Amen. You may be seated. Kwako mkazi wa Dar es Salaam, mtafute Bishop Robert kwa namba hizi. Watu wa Tigo ni 0653 44 84 67. Watu wa Tigo mtafute Askofu Robert kwa namba hizi 0653 44 84 67, au nipigie namba ya Voda 0767 54 90 98, 0767 54 90 98. Haleluya. Somo letu lina kichwa vifungo vya ulimwengu wa roho. Vifungo vya ulimwengu wa roho. Vifungo vya ulimwengu wa roho. Ni muhimu kujua kabla ya kumwendea Mungu kupata uzima na uponyaji juu ya yale yanayotutesa. Ni muhimu kujua nani muhusika anayetufanya tuugwe miguu, tugongwe kichwa, tuwe na pressure, tuwe na sukari, tuwe na miwasho isiyokoma, tuwe na mikosi kazini, tuwe na hali nzito ya kukosa usingizi. Muhusika ni shetani. Muhusika ni wachawi. Wahusika ni waganga wa kienyeji. Au mnaosema wanatibu wanaanza kuturoga kwanza. Alafu ukiwasikia wachawi wenyewe wanajua hivi. Mtu mwingine ambaye sio mchawi, sio mganga, hata ukimueleza hivi anasema waganga wana tatizo gani? Hujui vizuri. Lakini ndio wahusika wakuu wa masuala yote haya. Mwanadamu kuteseka, mhusika mkuu ni nani? Mchawi. Kwa nini? Watu hawa, shetani hupenda kuona sisi tunaugua. Mchawi anaitwa adui wa Mungu, adui wa haki yote ya Mungu. Sasa neno hilo adui, ukitaka kujua, ukiwa na adui, kila mtu hapa ana adui. Hata ukisema huna adui utakuwa unasema uongo. Kila mtu ana nini? Yesu mwenyewe alikuwa na maadui. Sasa hakuna mtu mwenye hekima kuliko Yesu. Wote tuna maadui, wako unaowajua na usiowajua. Lakini na wewe mwenyewe ni adui wa mwingine. Kwa mfano, utaona ukitaka kujua adui yako yukoje ama adui ana tabia zipi, huyo Biblia inayomuita shetani ni adui, tabia za adui wakati wote apende kuona wewe unasogea mbele. Mtu yeyote ambaye akiona wewe unafanikiwa, unacheka, kuna watu wanatema mate. Wanataka wakuone wewe una shida, huna mtoto, ni tasa. Wanawake wakucheke, wakwe wakucheke, mawifi wakucheke, na wale majirani zako wacheke, wanakuwekea hata taarabu kwamba wewe unajaza choo tu hapa. Mawifi wanakuambia wewe unajaza choo tu hapa, una faida. Mama mkwe anasema uachane na huyu mwanamke. Kwa hiyo hawa wanatamani utoke kwenye ndoa. Wengine hawataki kukuona unacheka, unafurahi na mume. Wengine hawataki kuona kazini una amani, una furaha. Na akiona unafurahia kazini, unacheka, anakuendea kwa mganga wa kienyeji. Anayeturoga hawa wote ni waganga wa kienyeji wanaosema wanatibu, kwa mlango mwingine ndio wanaoroga. Kwa hiyo maradhi yote mtu anaendea kwa mganga, anakuroga usikae kwenye kiti chako cha ubunge, kwenye kiti chako cha uwaziri, kwenye kiti chako cha wenyekiti wa kijiji, kwenye kiti chako cha ofisini, kwenye biashara. Ukifanikiwa kwenye biashara ukauza, yuko mtu anakasirika, kwa nini huyo hauze? Atatusimanga. Sasa tukamshughulikie. Anakuendea Tanga, anakuendea huko Sumbawanga, Anakushughulikia, anakuendea Bagamoyo, anafanya nini? Ulikuwa juu, utashuka, utashuka, utashuka mpaka utafirisika kabisa. Utafunga duka lako na biashara zako za mbao, utarudi kijijini kulima na hata kuacha. Huko nako utashuka, utalala kitandani, unaumwa, utauza vya kwako vyote. Kama ulikuwa na mbuzi, ulikuwa na shamba, ulikuwa na umewekeza, vyote utaviuza. Utarudi down, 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 chini kabisa, na mpaka atakisha umekufa kabisa. Adui ni mtu ambaye hapendi maendeleo, hapendi kuona unafanikiwa, hapendi kuona wewe uko juu, anataka kuona ukiwa chini. Ukiwa amejenga yeye, hataki kuona wewe unajenga pia. Akiwa unajenga nyumba inayotaka kumzidi au inayofanana na ya kwake, hata kama sio mchawi, anachukia. Ni kweli? Anachukia tu kwa sababu umejenga nyumba inataka kufanana na ya kwake. Ukiuza biashara inafanana na ya kwake, anaona bora akuroge. Hataki kuona wewe unainuka. Ukiuza vitumbua kuliko yeye, anakuroga. Ukiuza mihogo kuliko yeye, anakuroga. Unaona kwenye maduka unachezeana, watu wanahangaika. Ukisharogwa lazima uende utafute mganga wa ili kutoa biashara zako. Wale ndio wanakuongezea mikosi, unakuwa mtumwa wa waganga, unakuwa mshirikina moja kwa moja huko. Kila siku ni mganga huyu, mganga yule, mganga yule, mpaka mauti inakukuta. Kwa hiyo utaona adui ni mtu asiyependa mwingine afanikiwe. Sisi nasi tukiwa hapa, tukiwa tunasema Bwana asifiwe, tukiwa ndani mwetu hatupendi kuona mafanikio ya mtu mwingine, sisi ni maadui pia. Ukiwa unasema umeokoka, furahia kuona mwingine anainuka. Furahia kuona mwingine amesoma kama wewe. Furahia kuona mwingine anaendesha gari kama wewe. Furahia kuona mwingine naye amevaa, amependeza. Lakini ikiwa mtu amekuja amevaa vizuri, alafu unamwangalia chini mpaka juu, muda si mrefu utakuwa mchawi. Ukiona mwingine amekuja hapa anasema namshukuru Mungu, mtoto wangu amefanikiwa, amepata scholarship Ujerumani, alafu anasema pale ulipokaa tu ujue wewe ni kuna mtu anashuhudia hapa, anaangalia alafu anastuka kidogo. Lakini ujue roho yako ni ya kichawi. Upende kuona mwingine anafanikiwa, ananunua gari, wewe tu ndio uendeshe gari peke yako, wewe tu ndio ujenge peke yako, wewe tu ndio ofisini peke yako, wewe ndio uoze watoto wako peke yako. Mwingine akikualika kwenye harusi yake unapata shida, ujue na wewe ni mchawi. Mshike jirani yako muulize, na wewe mwanamke wewe, na wewe unaonekana ni mchawi. Amen. Upendi kuona mafanikio ya mwingine anainuka. Hizo ni roho za uchawi. Wako walokole wapendi kuona mwingine anafanikiwa. Wao tu. Mwingine akifanikiwa afai, ana pepo, ana nini, maneno mengi. Lakini yote ni roho za kichawi. Ni vizuri tuliookoka tusiwe wachawi. Tuwe na moyo mkunjufu kama wa Baba yetu aliye mbinguni. Yeye anatupenda kwa upeo, anapenda kuona mafanikio yetu. Anasema mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Kwa hiyo matatizo yote haya, Biblia inamuita shetani adui. Apendi kuona kitu kinachoitwa Yesu. Apendi kuona mafanikio ya Mungu. Anataka kuona watu wanalia, watu wanamkufuru Mungu, watu wanamtukana Mungu, watu wanaitukana mbingu. Ndio maana analeta shida ili sisi kama hatuna maarifa tunaanza kusema, Mungu nimekukosea nini? Kwa nini mikosi ni ya kwangu tu? Kwa nini mimi ndio nazaa watoto wanakufa tu? Kwa nini mimi ndio nashika mimba zinatoka tu? Kwa nini mimi ndio na haya na haya na haya? Unaanza kumuuliza maswali Mungu, jambo ambalo haijuzu mwanadamu kumquestion, kumuuliza Mungu ambaye amemuumba. Anatengeneza mpango huu ni ya Ibilisi. Wote tunajua kitabu cha Ayubu. Ayubu alishughulikiwa na shetani mwenyewe, sio wajukuu wa shetani wala wa ndugu zake. Ni shetani alienda kwa Ayubu kumshughulikia, akakuta Ayubu amelindwa. Akaenda kwa Mungu kumwambia Mungu, mbona umemlinda mtu huyo? Hebu niache nimshughulikie. Alipopewa chance kidogo, akaleta Waseba, akaleta matatizo, akaleta Wakalidayo.
Wakaharibu familia ya Ayubu, wakaharibu utajiri wa Ayubu. Ayubu akawa maskini. Ayubu alipokuwa maskini na mke wake walisemaje? Mke wa Ayubu alisema bora tumkufuru Mungu huyo ambaye anashindwa kutuletea uzima, anatuletea mabaya haya. Hawamjui shetani kabisa. Lawama zote, mateso yote, lawama ni kwa nani? Kwa Mungu. Hawajui shetani. Shetani halaumiwi katika kila kesi, anakaa pembeni. Watu wote tunamlaumu Yesu, mbona sioni mimi? Mbona sisikii mimi? Mungu, mbona mimi na operation tu? Mbona mimi ni mtu wa kuugua tu? Mbona kila mtu anamlalamikia Mungu? Hakuna mtu anayemlani shetani wala kumkemea. Hayupo. Kila tatizo lawama ni kwa nani? Na wewe umekuja hapo unanisikia kwa radio yako, umesikia kwa YouTube yako, umemlaumu Mungu mara chungu mzima. Kwa kila jambo unamlaumu nani? Mke wake Ayubu akasema mkufuru Mungu ufe. Kuna haja gani ya kuendelea kumtumikia Mungu ambaye anachochea ukimwi kama hivi? Kuna haja gani ya kumtumikia Mungu ambaye anatuletea maradhi kama hivi? Kuna haja gani ya kumsifu Mungu ambaye ametuacha tuwe kwenye paradise, tumepooza hivi? Kuna haja gani? Mkufuru ukafe. Sikiliza jibu la mume wake. Mume wake akasema Bwana ametoa, wala azungumzi shetani. Anasema nani? Anasema nani? Bwana ametoa. Yaani Bwana ndio kachukua mifugo yake, Bwana ndio kachukua ng'ombe zake, Bwana ndio kachukua watoto wake. Lakini actual fact aliyechukua ni nani? Unaona? Huyu adui wa Mungu anafanya action, anakaa pembeni. Kama hatuna ufahamu wa neno la Mungu, tunasema ni ibilisi, tunasema ni Mungu. Wale ambao tumeokoka kama mimi na wewe, tusimlaumu Mungu katika kesi yoyote. Tujue wahusika ni nani? Ni shetani na wachawi wake. Kwa hiyo usije ukaomba, hey, Mungu nimekukosea nini? Unamlaumu Mungu bure. Unaleta shutuma kwa Mungu bure. Aliyehusika ni jirani yako, ndio amekufunga tumbo usizae. Aliyehusika ni mama yako mzazi, ndio amefunga biashara zako haziendi. Aliyehusika ni ndugu yako, ni rafiki yako toka nitoke, ndio amesababisha makovu na madhara ulio nayo. Lakini kwa sababu ufahamu lolote, unasema Mungu wangu, Mungu wangu. Leo toka hapo katika jina la Yesu. Msaidie kumshika jirani yako, muulize aliyekushughulikia ni nani? Anasemaje? Anasemaje? Aliyekuletea madhira hayo sio Mungu, ni nani? Kwa hiyo usimlaumu Mungu kamwe. Ukisimama mbele za Mungu mwambie Mungu unastahili. Na kama umeokoka sasa mlaumu shetani. Pambana naye. Kwa jina la Yesu uchawi ushindwe. Kwa jina la Yesu mapepo mshindwe. Kwa jina la Yesu majini ya subiana mshindwe. Pambana na hayo. Fukuza hayo. Toa hayo. Tupa kule nje. Ukimaliza kushindana, ukashindana, ukashindana, unaambia Mungu asante kwa sababu umeniachilia uzima. Lakini usiende mbele za Mungu, Mungu, kwa nini mimi? Wengi wanaopiga simu hapa kwa YouTube, Mungu mimi nimemkosea nini Mungu? Mimi mchungaji Robert jamani, hivi inakuwaje kweli? Yaani kabisa mmoja alinipigia simu akiwa jimbo mojawapo huko Marekani, ananiambia mchungaji, Mungu gani huyu ambaye tangu utoto wangu namtumikia, natoa mali zangu kwa ajili yake? Wewe una mali gani? Yaani watu ni kama shetani tu. Wewe una mali gani? Natoa mali zangu zote kwa ajili yake. Mimi ninasaidia yatima, mimi ninasaidia wanyonge, kazi yangu yote ile yangu nilikuwa nasaidia ndugu na jamaa. Sasa yani leo ndo yamenipata haya. Huyu Mungu mimi sitaki kumtumikia tena. Ananiambia hivyo. Sitaki tena Mungu huyo. Sitaki uhusiano naye. Kuanzia leo nimejivua uhusiano naye, naenda kulewa. Ndio mwanadamu alikofikia hapo. Hii yote ni kwa sababu hana ufahamu, hawakai kwenye neno la Mungu, wanahangaika na maji. Wanahangaika na mafuta. Kwa kwenye mafuta hakuna neno. Kuna bla bla tu. Utafanikiwa kwa hata kiandika kibao miujiza hapa ni bure, ujue ni mwongo huyo. Ukifika mlangoni utakuta makorokoro chungu mzima. Utakuta chupa ya Fanta, chupa ya bia, utakuta chupa ya konyagi. Mote kuna makorokoro.
Kwa bei zake ziko mlangoni pale. Na unanunua. Lakini kibao kimeandikwa maombezi ni bure. Hakuna manabii hawa wanaoweza kukuombea bure hata siku hii. Mpaka ukutane na mchungaji wa Kipentekoste anayeisema kweli katika jina la Yesu. Tutoke, ni wasii mnaosikia radio. Kama unasali kwenye manabii wa uongo hao, kama unaitaka mbingu, chomoka ukimbie. Kimbia kabisa. Namshukuru dada mmoja hapa. Alienda, alikuwa anasikia YouTube maneno kama haya. Akaenda kwa nabii huyo, alialikwa na ndugu yake, twende wanaombea, amekuja nabii kutoka wapi? Mzungu sio ametokea wapi? Alipofika neno la bla bla zikaanza, hawa nao wana neno la bla bla tu. Mungu hakutuma maskini, anataka tuingie mbinguni, anataka tuwe matajiri, anataka tufike huko juu kabisa. Haleluya, haleluya. Haya, akasikiliza. Sasa ukafika wakati akasema, sasa nataka kuombea. Nataka kuombea. Hatukanyagi mafuta hapa. Watabadilisha mbinu na wao muda si mrefu. Hatukanyagi mafuta hapa, lakini tunakupaka mafuta. Ndio mbinu watakayoibadilisha. Hatukanyagi kwa sababu watu wamekufa. Sasa wanafanya nini? Ni kile kile tu. Ni kitu kimoja tu. Mafuta ni mafuta tu. Whether umekanyaga, umepakwa ama umeshika ama umegusa, usithubutu. Akafika pale, wakaanza. Yule dada akabana kwenye kiti, akasema haya ndio tunaambiwa na mchungaji Robert haya. Yule mtumishi akasema waambieni watu wote waje. Kuna mmoja tu amekaa, lakini akawa amemuona kwenye ulimwengu wa roho. Waambieni kila mtu aje. Yule dada, wahudumu wakaenda kumuinua dada yule asogee mbele. Alivyonyanyuliwa hivi, akakumbuka kwamba ukikutana na watu kama hawa utimue. Alitoka kwenye kanisa mbio, hakuwahi kurudi tena. Makofi kwa ajili yake huyo. Wewe nawe ukikutana na hawa, hata kama ni mzungu au ni mweusi, mafuta ni mafuta tu. Mafuta yanatoka kwa mtu mmoja, Ibilisi, ila watu wana rangi mbalimbali. Lakini ukishaona mafuta tu, kimbia. Awe anatoka India, kimbia. Anatoka Ulaya, kimbia. Anatoka Mexico, anatoka Afrika Magharibi, mradi ana mafuta. Yaogope kama ukoma. Sema amen Tanzania. Na chanzo cha matatizo yote ni Ibilisi. Kwa hiyo tusimlaumu Mungu hata siku hii. Umepata ajali, mhusika aliyekutega madawa ni nani? Ni shetani. Umepata shida, mtoto wako kafa, aliyehusika ni nani? Biashara zako zimekufa, aliyehusika ni nani? Hata hapo ulipo kiuno akifanya kazi kimekongoroka, viungo vya uzazi vimekufa, damu hakuna kwenye mwili wako, una pressure ya kupanda na kushuka, mhusika ni nani? Ni kwa sababu ulikuwa mjui, unawaza ni Mungu tu. Mimi ni kipofu ni Mungu, mimi na hiki ni Mungu. Mungu hahusiki. Mwambie jirani yako, mwambie Yesu na Mungu hawahusiki kabisa. Amen. Hilo ni jambo la kwanza la kulifahamu. Pili, huyu shetani anaitwa adui wa Mungu. Adui wa nini? Adui wa Mungu na kazi zake. Kwa hiyo kinachotakiwa kujua, Ibilisi anaoperate katika ulimwengu wa roho. Nimalize somo langu hapa. Ibilisi anazungumza, anafanya kazi zake katika ulimwengu wa roho, na Mungu naye anafanya kazi zake katika ulimwengu wa roho pia. Kwa hiyo mwanadamu yuko katika ulimwengu wa mwili. Amen. Watu wote hawa hatuwaoni, hatumuoni Yesu wala hatumuoni shetani wala malaika zao, hawaonekani, lakini wote wana operations zao zinafanyika spiritual, kiroho. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alituambia enendeni kwa roho ili muweze kumshinda Ibilisi.
Huwezi kumshinda katika ulimwengu wa mwili, unamshinda katika ulimwengu wa roho. Mtu wa mataifa hajui chochote kinachohusiana katika ulimwengu wa roho. Lakini Yesu alipokuja alisema, Ibilisi yuaja hana kitu kwangu. Alikuwa anamuona katika ulimwengu wa roho. Alipoingia kanisani ni Yesu alimuona kwamba Ibilisi unatafuta nini? Yesu ana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho ndiko mambo yote ya mwanadamu huamuliwa. Narudia tena, mambo yote ya mwanadamu huamuliwa katika ulimwengu wa roho. Nafsi huwa haisinzii, unalala mwili, nafsi inabaki inaelea, haijawahi kupata usingizi hata siku moja. Ndio Ibilisi na wachawi wanaijua kwamba ni nafsi haisinzii, ndio wanayokimbiza kwenye ndoto. Unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na mtu, unakimbizwa na vitu, unaona unaamka kwenye ulimwengu wa mwili, lakini aliyekuwa anakimbia sio huu mwili, yuko mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yetu yote yanaamuliwa katika ulimwengu wa roho. Mtu wa nje hana nguvu. Mwilini huko hatuna power yoyote. Nguvu yetu iko kwenye ulimwengu wa. Usipoujua ulimwengu wa roho utakuwa mtumwa tu, utakuwa mtu wa kuhangaika tu, utakuwa mtu wa kulaumu tu, utakuwa ni mtu anayesema kanisa limefungwa, watu hawaja, hawaongezeki. Kanisa linaweza kufungwa kwenye ulimwengu wa roho, lisipige hatua, likabaki tu linarudi nyuma, narudi nyuma, mwisho na mchungaji mwenyewe anarudi nyuma. Ndio unakuta mchungaji wa kiroho anaenda kutafuta maji na sabuni, maji na mafuta. Naye alianza katika roho, sasa anaanza kumalizia katika mwili. Anasema nimetoka huko nje, nimepewa mafuta, anointing oil. Ujue amerudi nyuma. Wako wa Pentecost leo wengi wamerudi nyuma kabisa. Zamani walikuwa wanahubiri neno la Mungu peke yake, leo wamechanganya na mafuta na maji. Wachungaji kama hawa wamerudi nyuma kabisa, wala huna haja kuuliza, toka mara moja kikimbia. Waachie dini yao. Wewe ukishajua kweli, waachie dini yao, kimbia. Sasa tuna mambo yetu yote huamuliwa katika ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho ndio kuna nguvu. Sikiliza mfano mwepesi kabisa. Ukitaka kununua gari ama ng'ombe kwenye mnada, kununua sufuria kwenye mnada, ukitaka kununua chakula sokoni, kinachoanza ni nini? Mawazo. Unaanza kufikiri, nataka ng'ombe mwenye pembe ndefu za Kinyarwanda, nataka ng'ombe mwenye pembe fupi kama kule Musoma, nataka mchicha, nataka mnahitaji ule mchicha mnafu. Nataka mnafu. Unawaza ninataka nguo ya aina hii kama ya yule mama. Zinaanza vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo likishatengenezwa kitu kikiamuliwa rohoni, kikiamuliwa tayari kwenye akili, kwenye roho, nje mwili hauwezi kupinga. Kwa hiyo hata mwili ukivalisha nguo usioitaka hauwezi kupinga, hauna uwezo wa kusema. Unaweza nguo ukakuta mtu amevaa nguo kama gunia tu, nimemfanya awe shapeless, lakini yeye kesha amua moyoni kwamba hii nguo inauzwa Paris, nimeletewa kutoka wapi? Akishaamua kwamba ni ya Paris, anaitundika, unamuona huyo, na mwili unakubali, yes. Anatembea kama gunia, lakini ulimwengu wa roho umeshafanya nini? Umeshaamua kwamba hii nguo imetoka Paris, hata kama haimfai, haimpendezi, kwa sababu jambo linaamuliwa katika ulimwengu wa roho. Akiamua kwa kwamba mimi nitaenda kuvaa mtumba huu, mradi ni shilingi 5,000 10,000, lakini nitapendeza, mwili utakubali tu, unakubali tu. Utauwekea wigi, utakubali, hata kama kichwa kinauma, unaona ngozi kabisa inaharibika, lakini wewe ukishaamua ndani, huo mwili utaukuna we, lakini utaendelea kupiga wigi. Ni kweli? Utaenda kwamba na mimi nataka eleni kama za Kimasai zining'inie mpaka hapo. Mwili unaweza kuwa sikio halitaki, lakini utalitoboa. Linalia, lakini unalitoboa kwa sababu wewe umeshaamua huku ndani. Utalitoboa, utaliwekea vitu ambavyo hauna amri.
Wenyewe unafuata tu. Kwa hiyo mambo yote yanaamuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ibilisi anaoperate hapo kwenye ulimwengu wa roho. Usipojua ulimwengu wa roho, utabaki unateseka miaka yako yote na Bwana zako asifiwe. Lazima ujue wachawi wanapoenda kuloga wanaanza ulimwengu wa, ndio maana wanaenda makaburini usiku, wanavua nguo, wanakuita, wanakuleta kwenye beseni, wanakuona biashara zako, unafanya biashara gani, una magari kiasi gani, una ulinzi kiasi gani wa kishetani. Wakisha kuona kwenye ulimwengu wa roho, sasa wanakudhibiti pale. Wakisha kudhibiti kwenye ulimwengu wa roho, huku mwilini huna amri tena. Utabaki unaenda unachechemea, unabaki tu, kazi zangu zimeharibika, biashara zangu zimeharibika, ndoa yangu imeharibika, mambo yangu yameharibika. Huku juu ni kulalamika tu, lakini mambo yalikwisha amuliwa na huwezi kutoka hapo. Utafungwa hapo, utakaa hapo, utakaa kifungoni hapo, utacheza bao hapo, utacheza kamali hapo, utacheza pulu hapo, maisha yako. Kila kahera unakokapata kwenye pulu, kila pesa ukipata kwenye kamali, kwenye kubeti, maisha yako yote hivyo. Mambo yameamuliwa, umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba tunataka mtu huyo awe mlevi milele, basi wanakutengeneza kwenye ulimwengu wa, wanakufunga kwenye kilabu ya pombe, unawekwa juu ya muhimu wa mlango. Wewe kila ukipata hela kokote unawahi mlangoni pa. Hela yako utatoka mpaka hela uimalize. Umefungwa kwenye ulimwengu wa. Ukifungwa kwenye ulimwengu wa roho, biashara zako zinafungwa, ndoa yako inafungwa, tumbo lako linafungwa, masikio yako yanafungwa, miguu yako inafungwa, kila kitu ulicho nacho kinafungwa, watoto wako wanafungwa, hawawezi kusoma, hawawezi kuolewa, hawawezi kupiga hatua. Wanaweza kuwa wazuri tu lakini hawaolewi. Unashangaa, unajiuliza, mimi mama nimezaa watoto wa 7, wote ni wazuri. Ukiwaona wako wana shepu za kutosha za kumvutia kila mwanaume, lakini hawaolewi. Unajiuliza kwa nini? Kifungo chao kiko rohoni. Amen. Umezaa watoto wote wamesoma, hawana kazi. Kila kipata kazi anafukuzwa, anashangaa, mbona na kazi nzuri? Mtu mmoja ananiambia hapa jana, niliacha kazi, mlimsikia hapa? Anaacha kazi mwenyewe tu. Kifungo kiko ulimwengu wa roho. Hawezi kusogea zaidi. Ulimwengu wa mwili huko hatuna power. Power iko kwenye ulimwengu wa. Ukishafungwa hapo, hata mwanaume wako kuna dawa za kumfunga. Kule Kagera kuna kitu anaita shuntama. Ukipewa hiyo shuntama unakaa chini. Hiyo dawa shuntama anaita kaa chini. Ndio dawa hiyo shuntama, kaa. Wakienda wakakushughulikia, mwanaume unakuta yuko hapo tu, haendi kokote. Atakaa jikoni, atazunguka, ni kama vile mbuzi umemfunga tu, umo umo tu, atoke nje. Hata siku akitoka nje roho inapiga, anawahi kurudi nyumbani. Anamwogopa mke wake kama simba. Kuna vitu anatengeneza vya ajabu sana. Anamwogopa mke wake kama anatetemeka. Akitoka nyumbani anaona kama ameenda jehanamu. Anarudi upesi upesi. Yuko tu hapa, anaosha vyombo, anafua nguo, anapika, anamenya, anaosha watoto, yuko hapo. Miaka yake. Mwanamke yuko kwa makahaba huko. Yuko kwa wanaume wengine, hata anamletea mwanaume mpaka ndani. Halo dia. Karibu. Haya, huyu ni rafiki yangu amekuja kuniona. Haya. Hebu nenda katutandikie kitanda. Anatandika. Haya mambo ya ajabu sana. Power iko kwenye ulimwengu wa, anaenda kutandika kitanda, alafu anawaambia karibu. Anasema sasa sisi tuna mazungumzo hapa. Hebu nenda katuletee bia. Anaenda kuleta bia, anawawekea. Anasema tuna mazungumzo ya kibiashara. Anakaa sebuleni. Usije huku mpaka nikuite. Sawa mke wangu huyo. Mshike jirani yako muulize, wewe umepewa shuntama? Umepewa kaa chini. Kwa hiyo uko hapa lakini huwezi kwenda kwingine kote, wamekuzingazinga katika ulimwengu wa. Na wanawake wakisha ufunga waume zao hawataki mtu yote ajue, wanakuwa wakali. Ukianza kuuliza tu, unamuuliza nini? Unataka nini? Kwa nini? Wanakuwa wakali, wanajua kama madawa yao ndio yanayofanya wanaume wawe hivyo.
Wanashughulikiwa katika ulimwengu wa. Hata ungewashauri kimwili, wete baba mkwe, lete mama, lete shangazi, wapi? Mwili hauna nafasi, yani hawana nguvu, nguvu iko rohoni. Naongea na watu hapa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto sura 15, Korinto 15, Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 40 alafu 44. Second Corinthians chapter 15. Biblia inasema hivi, mstari wa 40 tumepata. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya duniani ni mbali. Angalia mstari wa 40 na ngapi? Na 4. Anasema upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho nao upo pia. Kwa hiyo kama katika mpango wa Mungu kuna miili hii tunayotembelea, alafu kuna miili mingine, ile miili mingine ndio ina nguvu, hii haina nguvu. Amen. Na anasema katika Wagalatia sura ya 5, Wagalatia 5 mstari ule wa 16 na 17. Tumepata? Soma mtu mmoja. Ndiyo, soma hapa dada.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Haleluya. Rudia tena.
Basi nasema, enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Haleluya. Kwa hiyo utaona Biblia inasema tuenende katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuweza kushinda nguvu za giza, kushinda nguvu za kichawi, lazima upambane nazo katika ulimwengu wa, sio katika mwili, katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kabla ya kuja hapa kukuombea ukapona, kwanza uketi na Mungu katika ulimwengu wa roho, uokoke, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Amen. Wache washarati, wache ulevi, wache niwizi, wache sigara, wache mambo ya pulu na karata, wache makorokoro yote haya, uamue kuokoka kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Ukiokoka unaketi na Mungu katika ulimwengu wa sasa, unaweza kushinda nguvu za giza kwa sababu anayeshinda ni Yesu uliye naye. Lakini ukija hapa unasema mimi nina dini yangu, nimekuja kuombewa tu. Hata ningekuombea mara 100, huwezi kushinda ulimwengu wa mwili kwa sababu wewe unakuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Wale watakuweza tu kwa sababu wanakujia wewe kwenye ulimwengu wa roho, wanakuja usiku, wameshaingia kwenye ulimwengu wa roho, wanapasua ukuta kama hizi, wanapenya tu, wanapita tu, wanakuingia tu. Wanaweza kuingia kwako bila milango kufunguliwa. Wapo kwenye ulimwengu wa roho ndio wanaanza operation. Na ndio maana mchawi yoyote akitaka kufanya kazi zake lazima aingie kwenye ulimwengu wa, ili aweze kupaa, aweze kwenda, lazima aingie kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kichawi. Akishaingia kwenye ulimwengu wa kichawi ndio anaweza kupaa kwenda anakotaka, kudhuru watu, kuwaroga. Akatamka tu maneno akafanya, wewe kule uliko ukaanza kuchanganyikiwa kichwa, ukazimia. Mtoto anakuja darasani, anakupita tu, anasema hello my friend, anachukua kichwani hivi, anachukua akili zako zote, unaanza kurudi. Na akifunga hivi anaondoka nazo moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, anaenda anazifunga mahali, unakuwa zezeta, unakuwa mvuta bangi, unakuwa mkali, usikii wazazi, uelewi chochote, unakuwa gangster, unakuwa gangster, unakuwa haupo tena huko, unaanza kwenda kwenye mambo yasiyofaa. Aliyekufanya hivi ni mtu mmoja tu kidogo hivi.
Ukishakuwa kwenye ulimwengu wa roho unakuwa na nguvu ambazo ni supernatural. Amen. Unakuwa na nguvu ambazo sio za kawaida. Mchawi akiingia kwenye ulimwengu wa roho anakuambia vitu hivi, unakwenda chini. Amen. Au anakutazama hivi, akifanya hivi shingo yako inavunjika. Itakaa hivi miaka yake, utaanza kutembea hivi. Nikutana na mtu mmoja Kenya, yuko hivi. Miaka nenda miaka rudi, anaongea hivi miaka yote. Nikamwambia kaa, nikamwambia ingia kwenye ulimwengu wa roho umuone Bwana. Alipoingia ulimwengu wa roho namna hii, baada ya maombi nikamwambia geuza shingo lako. Akaanza, mwisho akarudi. Ingia kwa YouTube utamwona huyo Mkenya habari zake. Andika Robert TV Tanzania utapata kile ambacho ninazungumza. Kwenye ulimwengu wa roho wachawi wakishaingia, kama mchungaji anafanya kazi bila kuwa kwenye ulimwengu wa roho, kanisa linaweza kufungwa lisiende kokote. Mchungaji akatabika hapo, anawaza ni fulani, anawaza ni ugumu, anawaza ni Mungu hajataka kuwafungua hapa watu. Mungu anasema anataka roho zote ziokolewe. Anawezaje kuzuia ni watu wasiokolewe? Yuko mtu kafunga, lakini kwa sababu hatujui tunawaza ni Mungu tu, tunabaki kwenye maombi tu, milimani, mabondeni, tunamlilia Mungu ambaye hahusiki. Mungu we, Mungu, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Mwisho tunaanza kucheza Mungu we, Mungu we. Kwa sababu hatujui kwamba hii shughuli imefungwa kwenye ulimwengu wa kwa, hatushughuliki na ibilisi kabisa. Sisi ni Mungu we, Mungu we, Mungu, Mungu we. Kumbe aliyefunga ile kitu ni nani? Na Yesu atatuacha hivyo mpaka siku tutakapojua kufungua vifungo ambavyo vimefungwa. Anasema katika Mathayo 18:18. Nisomee tena dada mmoja. Kaka yoyote soma. 18. Soma tu kwa sauti mwenyewe afu mic itakufuata.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndio. Kumbe tunafungua sisi. Ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho ukatubu dhambi kwa kumaanisha kuokoka, unaketi na Yesu kwenye ulimwengu wa sasa. Unayo mamlaka ya kufungua. Unaweza kufungua mbingu. Unaweza kufunga laana na mikosi kwenye familia yako. Eliya alipojua hili, Ahabu alipomsumbua, akasema, Ahabu, kwa sababu umewatesa Israeli, kwa jina la Yesu isinyeshe mvua miaka 3. Alikuwa kwenye ulimwengu wa, akaifunga mbingu, mvua ikunyesha miaka 3.5 kwa neno la Eliya. Allah alitikisa madogori pale, alikanyaga mafuta pale, mvua itanyesha Ahabu isipokuwa kwa neno langu. Akaondoka. Anaweza kufunga mbingu. Kila aliyeokoka anaweza kufunga mikosi. Kila aliyeokoka anaweza kufunga balaa. Kila aliyeokoka anaweza kushinda maadui zake. Kila aliyeokoka anaweza kushinda wachawi. Unaweza kusimama ukafunga mbingu leo. Amen. Amen. Unayo mamlaka. Unanisikia kwa YouTube huko Amerika na Sweden, unanisikia Ujerumani, unanisikia huko Netherlands. Unayo mamlaka, lakini ingia kwenye ulimwengu wa amua kuokoka. Sio kwenda tu kupakwa mafuta na kupakwa maji. Toka huko. Huko hakuna ulimwengu wa roho wa kimungu, kuna ulimwengu mwingine. Nyanyuka utamalaki katika jina la Yesu. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Unao uwezo wa kufunga, dada yangu. Ukafunga viungo vya uzazi vya mumeo anayezurura nje. Ukafunga kazi zake. Ukamwambia, kwa kuwa tumelima wote, tumefanya kazi wote, tumefanya wote duka, leo umefanikiwa, umenitosa na kunitupa, ukaoa mwingine, kwa jina la Yesu wa Nazareth nafunga kazi zako zote. Nafunga viungo vya uzazi. Vitaenda mwisho na vimelegea, viko namna hii. Havifanyi kazi tena.
Anahangaika kukurukakara, jamani, nani ameenda kwa mganga, anaenda wapi? Mwisho anarudi nyumbani, kukula nakoenda wanamkataa. Mwanaume gani? Ovyo ovyo. Unaona amerudi kwa mke wangu, mke wangu nisaidie. Umempata mmeo. Lakini kama ufungi umekaa tu, baba nisaidie, Yesu we, Yesu. Mwisho utaanza kucheza Yesu we. Lakini ukijua kufanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, cooperate na wewe kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Keti na Mungu katika ulimwengu wa roho. Achana na dhambi, achana na wizi, achana na mambo yote ya mikorogo na mawigi. Toka kwenye ulimwengu wa mwili huo. Mamlaka yako haiwezi kufanya kazi ikiwa bado unaweka wigi. Mamlaka yako haiwezi kufanya kazi ikiwa bado unaweka mikorogo. Ndio maana walokole leo hawana nguvu ya kukemea pepo akatoka. Wanafunga siku 7, wanamwambia mgonjwa ulale hapa kwangu, wanaanzisha hospitali za kiroho. Wanalaza watu makanisani humo, wanaombea tu, Mungu we, Mungu we, Mungu we, utafikia waganga wa kienyeji. Ni kwa sababu hawana nguvu katika ulimwengu wa roho, wako kwenye ulimwengu wa mwili, wamekazana tu na vitu vya shetani. Wigi ni mali ya shetani, sio mali ya Mungu. Mikorogo ni mali ya shetani, sio mali ya Mungu. Marangi ya kucha ni mali ya shetani, sio mali ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka nguvu ya kushinda mlokole, kama unanisikia kwa radio, achana na habari ya mawigi kabisa. Kama mchungaji wako hakwambii, mimi nitakwambia. Kama mchungaji wako anashindwa kukwambia kwa sababu anataka sadaka, anataka urafiki, mimi nitakwambia. Mimi nataka kuwa rafiki na Mungu na sio rafiki wa binadamu. Sema amen kanisa. Tunakosa nguvu leo, alafu mtu anasema haya ni mambo madogo madogo. Haya ni mambo makubwa. Hakuna dhambi ndogo kwa Mungu. Lazima uamue. Kama unaamua kuokoka unabadilika kabisa. Ndipo unapopata nguvu katika ulimwengu wa roho. Huwezi kuendelea umevaa nguo fupi, umeichana nyuma, umevua kako ka mini skirt, alafu Bwana asifiwe, ninamwimbia Mungu. Pepo toka, atakurarua. Unawezaje kumkemea wakati una mali zake? Unawezaje kunifukuza kwako wakati nimekununulia kitanda? Hata kama ni mchumba, ni mwanaume, ondoka kwangu, wewe unanifukuzaje? Hizi mali zote ulizo nazo nimenunua mimi. Mtu wa kuondoka hapa ni wewe, sio mimi. Ni kweli? Ni kweli? Kwa hiyo ibilisi hawezi kutoka kwa sababu mali zake ndizo amekuvisha. Alafu pepo toka. Anakuambia wewe, hivi vyote ulivyo navyo ni vya kwangu. Alafu anambia nitoke, nitokeje hapa? Nipe mali zangu niondoke. Oh, bado napenda wigi, basi tukae wote. Kwa hiyo ukitaka kumshinda huyu jamaa, mkabidhi vitu. Amua, ni swala la maamuzi. Tangu uweke wigi, umepata nini? Tangu uweke mikorogo nini umepata? Tangu uweke makorokoro haya umepata nini? Ni hasara tu, huna uzuri wowote. Hayo ndio anakufanya uwe kituko kama sanamu. Allah. Kaa na Bwana katika ulimwengu wa roho. Ingia rohoni, utaona furaha. Mchawi hatumii nguvu kukuroga. Anafanya hivi tu. Tunauliza wachawi, mnafanyaje? Tunafanya hivi tu. Tunaweza tukasugua kwenye kidole. Huyu mtu anaumia, anaumia, anawashwa, tunasugua tu hapa. Wana nguvu ambazo ni super, ni natural. Na sisi tukiokoka hatutumii nguvu kukemea pepo mpaka tufunge, tutunywe chai. Hapana. Tunakuwa na nguvu za Yesu. Kwa hiyo tukienda kwa pepo, pepo toka. Amen. Magonjwa haya toka. Mvua isinyeshe hapa miaka 3 na nusu, na mvua hainyeshi. Tunaofungua kufunga mbingu. Tunaofungua kufungua baraka. Tunaofungua kufungulia wazazi wetu na watoto wetu. Lakini kilichotuzuia ni mawigi na marangi ya midomo. Yarudishe kwa mwenye nayo. Mshike jirani yako, rudisha kwa mwenye nayo makorokoro hayo. Ili ukisimama ukapata nguvu ya Mungu, utaona rahisi sana kuomba. Sana tu tunatabika kuomba, we tuna struggle kwa sababu bado tuna vitu vya ibilisi. Mungu hakuumba vitu hivi. Kila kitu alichokiumba Mungu ni kizuri. Anasema kila kitu ni nyoka, anasema ni mzuri, analiwa. Nguruwe ni mzuri, analiwa.
Chura. Anasema kila kitu ni kizuri, hakina kasoro. Sasa unapoenda kumkosoa Mungu, ukatoga masikio, ukaweka wigi, manake unasema Mungu uliniumba, hizi nywele ninazificha, za kwangu ni aibu, ninaweka za shetani, alafu unazichana, alafu unakuja kanisani, Mungu unanionaje hapo? Ni kweli? Ni kweli? Mungu anataka nywele zake unaona ni mbaya, ile za huyo za kuazima hizo, nguo ya kuazima istiri uchi. Amen. Mungu anakupa nywele zako nzuri, utaziweka marasta, utaziweka marangi, hapa blue, hapa nyekundu, hapa nyeusi. Yaani wanadamu wana shida kweli. Kwani usitulie? Unahangaishwa na nini? Baraka zako anazo Mungu. Mtu akikupenda atakupenda ulivyo. Atakupenda. Mungu akisema utaoa huyu kwenye ulimwengu wa roho, atakuoa tu. Umesha kuona mtu ana wanawake wanne anaolewa. Na msichana afanye nini? Kahaba wa baa anaolewa na kuwekwa ndani, anakwenda kwenye utajiri. Na huyu ambaye yuko barabarani ameweka mawigi na mikorogo hawamtaki. Kilema anaolewa, wewe unaachwa. Ndio uweze kujua baraka zinatoka kwa, sio kwa mikorogo yako ndio unavutia mwanaume. Never. Kaa kama Mungu alivyokuumba. Mshike jirani yako muulize, have you understood? Hapo uliposimama juu. Unajisimama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka uzitubu leo ili uweze kuketi na Bwana katika ulimwengu wa roho. Weka mikono yako juu kila moja. Nyosha juu kabisa, sema maneno haya kwa sauti. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Unipe roho nyingine ya kukutumikia. Sitaki dhambi tena. Sitaki wigi na mikorogo. Sitaki uchawi. Nataka niketi na wewe katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele. Weka mkono juu ya kichwa chako. Sasa hivi ninaomba na nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi. Tayari tumeketi katika ulimwengu wa sina pete, sina kitambaa, sina maji. Naliitia jina la Yesu Mnazareti. Na sasa hivi unapona, unanisikia kwa YouTube, unanisikia kwa radio, unaniona kwa YouTube, unapona sasa hivi. Unafunguliwa sasa hivi. Baada tu ya kukombea, fanya ambalo huwezi kufanya, utashangaa kabisa. Kilema umetembea, kiziwi umesikia, kipofu umeona, mateso ya miwasho yametoweka, uvimbe umetoweka, pressure na sukari vinakuwa mbali na wewe. Shika kwenye kichwa chako, ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante Yesu kwa sababu unaenda kuponya na kuokoa mateso ndani ya watu hawa, magonjwa, vichomi, sukari, pressure, mateso ya miguu, kuvimba, kunuka sehemu za siri, mateso yote haya yahame. Toka ibilisi, toka uchawi, toka kazi za giza, toka mapepo, toka kazi za giza, toka uchawi, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa. Achia matumbo haya, achia migongo hii, achia vichwa hivi, achia migongo hii, achia sehemu za siri, achia miili hii, achia matumbo haya, achia vichwa hivi, achia miguu hii, achia viuno hivi, achia vifua hivi. Toka majini, toka mapepo, toka kazi za giza, toka majini, toka mapepo, toka magonjwa, katika jina la Yesu. Naam, tunaanza kusikia shuhuda katika ulimwengu wa roho tayari. Angalia vidada, jina lako nani?
Mariam.
Mariam, naitwa Mariam nani?
Mariam Mohamed.
Kutoka wapi Mariam?
Hapa hapa Mtongani.
Mtongani. Mariam, ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu na ganzi.
Miguu na ganzi. Kwa muda gani umeteseka?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Naona kidogo afadhali, naweza kurukaruka, naona kidogo mwili mwepesi.
Mwili mwepesi. Makofi na vigelegele. Unayo furaha Mariam? Unayo furaha?
Nayo furaha.
Unawaambiaje wanaokutazama?
Unawapa ujumbe gani wagonjwa kama wewe?
Naombeni tuje kanisani. Tuwe pamoja.
Mariamu Mohamed, pokea uzima huu kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mateso ya kuachia kabisa, uwe huru katika jina la Yesu. Ruka ruka hapa tuone. Huyo.
Si ya mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Huyo. Huyo. Makofi yako wapi na vigelegele?
Mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Amen. Asante sana. Tunaendelea. Kaka, jina lako nani?
Naitwa Omari Dennis.
Omari Omari Dennis.
Omari Dennis. Yeah.
Omari, ulikuwa unasumbuliwa na nini Omari?
Nasumbuliwa na miguu na macho.
Miguu na macho.
Ndio.
Kwa muda gani umeteseka Omari?
Na muda kama mwaka mmoja na miezi mitano.
Mwaka mmoja na miezi mitano.
Ndio.
Ukiumwa miguu inakuwaje sasa?
Ukiumwa miguu sasa hivi afadhali kidogo.
Baada ya maombezi yale unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia ujambo.
Unajisikia ujambo? Miguu ilikuwaje wakati inauma?
Ilikuwa unawaka moto na kama ina ganzi fulani.
Unakaa wapi Omari?
Nipo Jiwe Gumu mtaa Dangote. Jiwe Gumu mtaa Dangote hapo kwa Swai.
Jiwe Gumu mtaa wa Dangote. Dar es Salaam.
Hapa Mashimoni.
Mashimoni. Unayo furaha Omari?
Ninayo furaha.
Haleluya. Usikose hapa.
Amina.
Umempa Yesu maisha yako akuokoe? Umempa ni Yesu maisha yako akuokoe?
Bado namshukuru kwa hilo.
Unamshukuru tu lakini bado umpi maisha yako.
Namshukuru kwa hilo bwana.
Utabaki na magonjwa yako.
Hapana.
Sasa
Bado.
lazima ukiamua kuokoka ndipo yeye anakuwa baba kwako, anakulinda.
Hapana, ni ghafla mno, ni mshtukizo, lakini bado tunaendelea, tupo pamoja.
Ni mshtukizo. Sasa utapona kidogo kidogo mpaka siku utakapoamua yatakuachia kabisa. Kama hujaamua utamuona kwa sehemu. Bwana Yesu akubariki Omari katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Huyo Omari anakata mitaa. Jina lako nani wewe? Jina lako nani?
Jina langu Joseph.
Kutoka wapi Joseph?
Kutoka hapa hapa Jiwe Gumu.
Jiwe Gumu hapa.
Ndio.
Kwa Dangote.
Naam, naam.
Ulikuwa na tatizo gani Joseph?
Tatizo langu lilikuwa mguu.
Mguu.
Nilipanda daladala pale, katika kushuka ukagoma mguu kasizi. Watu wakanisaidia wakanipeleka hospitali.
Mguu na mkono?
Mguu na mkono vyote vilikataa kabisa.
Vilikatika hapo hapo. Kwa muda gani umeteseka? Kwa muda gani?
Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana.
Mpaka leo hii Itakuwa takriban miezi 6 hivi.
Mpaka leo hii. Miezi 6 7. Baada ya maombezi Joseph, nini kimetokea?
Naona kidogo mkono unapanda juu.
Ala, ala. Hebu nyosha tuone. Fanya hivi. Unayo furaha?
Nayo furaha kabisa ipo nyingi tu.
Na mguu?
Na mguu ulikuwa unyanyuki nyuki, lakini sasa hivi unanyanyuka.
Unaanza kukunyanyuka.
Naam, naam, naam.
Unawaambiaje ni watu wa kijiweni pale?
Waje waone maajabu hapa kanisani hapa. Waje waone maajabu hapa Kanana.
Kanani hapa.
Kanani Church.
Kanani Bible Church. Waje waone maajabu ambayo yameanza kuonekana kwako.
Naam, naam, naam.
Waambie kijiweni kwa Dangote huko.
Atawaambia tu nikifika jioni.
Bwana Yesu akupe uzima Joseph. Mateso na mapepo uliyoachiwa yashindwe katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Zunguka mle. Huyo Dangote, huyo nani? Huyo. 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 Makofi na vigelegele. Amen. Dada, jina lako nani?
Mimi naitwa Jennifer Ramadhani.
Kutoka wapi Jennifer?
Mimi nakaa mtaa hapo mbele.
Jirani tu na hapa.
Ndio.
Una tatizo gani? Ulikuwa na tatizo gani Jennifer?
Mimi kwanza nilikuwa nafanya kazi za saluni. Sasa nilikuwa nasimama muda mrefu. Nikawa nasikia nyayo zinauma. Wakawa wananiambia ni kwa sababu labda unasimama sana kwenye tiles. Sasa imefikia wakati nikaona kama naumia, nikaamua niache kazi. Lakini bado nimeacha kazi, bado nyayo zinaniuma. Kwa hiyo ndo nikasema ngoja, kwa sababu huwa nasikilizaga mahubiri hapa. Nikasema ngoja nikaonane na mchungaji Robert. Huenda nikapokea miujiza.
Baada ya maombezi Unasikia nafuu?
nasikia nafuu. Ndio.
Kuna vitu vilikuwa vinakuchoma choma kwenye nyayo chini.
Yani huwa nasikia chini kama kuna choma choma kidogo. Yani nasikia maumivu.
Haleluya. Bwana akupe neema ufunguke kabisa.
Na hizi kazi za saluni kwa kuwa umeziacha kwa hiari ni bora zaidi. Yesu akusikilize, akupe uzima ili ueleze wengine katika jina la Yesu. Unafikiri utarudi tena kwenye saluni baada ya kuokoka?
Hapana, sipendi hata kazi yenyewe.
Upende hata kazi yenyewe.